Na Zari wanaweza kukufundisha namna ya kuishi na ex wako kwa namna tofauti ambayo wao wameamua kuichagua. Ikumbukwe kwamba hawa ni wazazi tu, sio mtu na ex wake wale wa kupita. Sasa tumeona namna ambavyo Zari amemsupport Diamond katika ngoma yake ya Mapozi ambayo ameshirikiana na Jay Melody pamoja na Mr Blue. Zari ameposti video akiwa anasikiliza wimbo huo wa mzazi mwenzake, na Diamond akaenda kuichukua ile video akaja kuiriposti katika Instagram page yake, jambo ambalo limepelekea komenti nyingi sana, watu wakawa wanazungumzia namna tofauti ambavyo Diamond na Zari wanaishi. Yani tayari Zari ni mke wa mtu, lakini Simba anaweza akamposti na Zari anaweza akasikiliza ngoma ya baba wa watoto wake na maisha mengine akaendelea. Tofauti na ex mwingine, mtu anakwambia we, huyo mzazi mwenza, huyo ex mimi aniletee hii, mbona kwanza nitamtifua. Kwa hata katika comment nilikuwa naona kuna comment za namna hiyo. Sasa kama ambavyo nafahamu, ngoma ambayo ina trend kwa sasa ni ngoma ya kwake Diamond pamoja na Mr Blue ambao wamemshirikisha mle ndani Jay Melody. Ngoma inaitwa Mapozi. Sasa Zari alipost video kupitia Instagram page yake. Kwa kweli nikiri katika hili, nguo aliyovaa Zari kwa kweli imempendeza, mashallah. Anasikiliza ngoma ya Mapozi pale akiwa kwenye kioo anajishaua mpaka anatoka ndani anatembea, namna ambavyo ana slay. Sasa Zari akaandika kwamba brand new tune Baba Tifa featuring Mr Blue and Jay Melody. Go check it out now. Hashtag Mapozi. Simba alikwenda kucomment pale akaandika kwamba anaitwa mama yake na T Dangote, mama mzaa chema. Hakuishia pale, akaichukua ile video akaenda kuiposti kwenye Instagram page yake akaandika kwamba Mama T, Zari the boss lady, anakuambia penzi analolipata kwa Shakib Cham ni kilo 150, vile anapata raha vizabizabina mtamwambia nini? The boss lady, mzungu wa roho. Yaani hajaishia tu kumtag au kumposti mzazi mwenzie, kamtag na mume wake kabisa. Hivyo unamtagije mume wangu afu wewe ex wangu? Hivyo unajua kitu fulani ambacho cha kufikirika, eh? Yaani ameenda kabisa kumtag na mume wa mzazi mwenzake, akidai kwamba Mama Tifa anakuambia penzi analolipata kwa mume wake Shakibu ni kilo 150. Hii ni ile verse ya Jay Melody, ndo anasema kwamba penzi analolipata ni kilo 150. Yaani kwa raha anazozipata hapo, vizabizabina watamwambia nini? The boss lady, mzungu wa roho. Anaamini kwamba Zari ni mzungu wa roho, hana tabia mbaya, ndio maana ameamua kufanyaje, kusikiliza ngoma yake na kumsupport na kuomba mashabiki zake waende kuitazama. Zari alienda ku drop comment yake pale akaandika hot tune, good vibe only. Lakini pia niliona comment ya Romy Jones, moja kati ya comment ambayo imechekesha watu wengi sana. Pesa raha nyie, Diamond anatifuatifua tu anavyojisikia. Sasa hivi atamposti mama yake na NJ akicheza Mapozi, kwa sababu Simba ana pesa, anatifuatifua tu. Yaani kutifua ni kama vile unauchukua udongo unakuwa unaunyanyua nyanyua hivi, yaani kama unatoboa toboa chini au unalima lima fulani hivi, yaani kwa vurugu vurugu, unakuwa hauna mpangilio, neno kutifua tifua. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanawavuruga vuruga, mara kamposti Zari, atakuja kumposti mamake NJ, mara atakuja kumposti Zuchu. Kwa anadai kwamba ni pesa. Angekuwa mwanaume ambaye ana pesa hapo, wanawake wangekuwa kwanza hata hawana habari naye, au kwanza wenyewe wangekuwa hawamkumbuki kama ni mzazi mwenzao au kitu gani. Na kuna comment nyingine ambayo niliiona ni Albert Msando, yeye alicomment akasema kwamba ila mdogo wangu basi tutaongea, akamtag Simba. Niliona pia comment Edo Kumwembe alisema sema Mondi, akacheka. Yaani unajua watu wengi sana imewachekesha. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba sijawahi kuona umemposti Hamisa hata kwa bahati mbaya, sijui yeye alikufanyaga kitu gani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba huu ndio utofauti wa maex wenye pesa, kwa wengine hapa ni mwendo wa kuombeana umezwe na mamba tu, akimaanisha kwamba watu wengine yani hapa wangekuwa wanaombeana tu umezwe na mamba, hakuna mtu ambaye angeweza kumwombea heri mwenzie. Kwa hiyo comment nyingi sana walikuwa wanadai kwamba ni kwa sababu Simba ana pesa ndio maana ameweza kuposti Zari, kumtagi mpaka na mume wake. Wewe mwenzangu na mimi kapuku kaulananga ukamtagi ex, ukamtagi na mume wake ex au mke wa ex. Kwa hiyo watu wanajua kabisa Uswahilini hizo tabia, na sio tu Uswahilini bwana we, ex ex tu alijisemea Luludiva ex ya ndazi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.